Mambo shwari, mbona mpendeza hiyo?
Poa za kwako. Asante.
You looking so beautiful.
Thank you.
Fanya kazi gani?
Mimi nalihusisha mambo ya hoteli.
Ah, hoteli.
Yeah. Hotel management.
Okay.
Hoteli yani. Yeah.
Hivi mtu wa hoteli inatakiwa awe na sifa gani?
Kwanza awe msiri. Hoteli unatakiwa uwe msiri. Uwe msafi. Uwe makini na kazi yako. Uwe jasiri na kujiamini pia kufanya hiyo kazi. Maana ni kazi ambayo kila mtu anaifikiria kwa namna yake, ila watu wengi pia wanaifikiria kwa vibaya, hasa kwa sisi watoto wa kike kwamba ni wahuni nini, lakini ni kazi nzuri na kila mtu anaweza kaifanya ukiwa msiri, ukijiamini wewe kama wewe, afu pia ukijiheshimu wewe kama wewe. Ni kazi nzuri kwa kila mtu, maana pia inalipa kama kazi nyingine.
Hivi hajawahi tokea labda mtu amekuja kufumania hotelini kwenu?
Hiyo sijaona kwa hoteli ambayo saizi naifanyia kazi, ila kwa hoteli nyingine ambazo nishafanyia kazi, yeah, nishai kuona kabisa.
Hakuna mtu ambaye amewahi amekuja hoteli usiku akaanza kukusumbua, bwana, si unajua zile mimi niko peke yangu. Hajawahi tokea?
Of course hizo yani ni lazima, ndio maana nasema usipokuwa yani usipojiheshimu hautaweza kuifanya hiyo kazi eh. Na ndio maana pia kila mtu anaichukulia tofauti yani hiyo kazi the way ilivyo. Kwa hiyo kitu ni lazima kiwepo, hasa kwa sisi watoto wa kike. Yes. Na hata kwa watoto wa kiume pia kuna sehemu nyingine, sehemu wanavutwa kabisa, naomba unisaidie.